Mpenzi mtazamaji, Mwanaukuu wa Mwafrika, bado tupo nchini Kenya katika kuangalia siasa za Kenya. Hasa unajua hapa tunafanyaga uchambuzi wa masuala mbalimbali na siasa za dunia, lakini na siasa za ulimwengu. Na nchini Kenya kumekuwa na maandamano ambayo yamekuwa yameushitua ulimwengu na kutishia ulimwengu, na wale GEN Z bado wamesema kuwa maandamano yataendelea baada ya kuwa wamewazika wapendwa wao ambao wamepoteza maisha kutokana na maandamano. Kwa sababu maandamano, kama unavyojua, watu wanapoandamana, hususan wanapoandamana kupinga serikali iliyoko madarakani. Maana kuna watu wanaandamana kwa ajili ya kuisapoti serikali iliyoko madarakani. Mfano ni kama Burkina Faso. Umeona Burkina Faso waliandamana kumtaka Ibrahim Traore aendelee kubaki madarakani kama rais wa Burkina Faso. Lakini ni tofauti na maandamano ya Kenya. Maandamano ya Kenya wanamtaka Rais William Ruto aweze kuondoka madarakani. Kwa hiyo hapa kidogo kunakuwa kuna shida, lazima kutatokea katika kutuliza vurugu, kutuliza ghasia za hapa na pale, na hivi lazima mambo yatatokea ambayo ni mambo mabaya. Hatupendi maandamano, lakini tungependa zaidi sana viongozi wetu wa Afrika waweze kujua ni kitu gani ambacho raia wanachokitaka, kwa sababu wao wamechaguliwa na raia. Lakini sasa maandamano huwezi ukayazuia. Kwa hiyo pale nchini Kenya, katika mambo 14 ambayo Gen Z wameyataka kwa haya maandamano, nafikiri mawili nimesha yafafanua, moja nimeligusia gusia, lakini moja ndo nimelifafanusha zaidi kwa lile ambalo Wakenya wanataka wale askari polisi ambao wametolewa Kenya kupelekwa Haiti kwenda kupambana na makundi ya kigaidi, basi waweze kurudishwa nyumbani, kwa sababu ni Marekani ndio alikuwa ameiteua au amemwambia rais wa Kenya na kumpa hiyo tenda, na wakasema wale askari watapewa K shillings 100,000, Kenyan shillings 100,000, lakini kwa taarifa wanasema sio ni 20,000. Okay, hatutaki kuingilia sana hayo kwa sababu ni mambo ya watu huko, lakini kimsingi katika mambo ambayo wameyataka waandamanaji ni kuwa inabidi wale askari waliotumwa 400 kule waweze kurudi. Lakini hapa nataka niongee jambo moja kuhusiana na hili swala la mikopo ambayo Kenya imekuwa ikikopa kutoka IMF lakini na World Bank. Ndiyo ambayo sasa nataka kuiongelea hapa. Mikopo hii wa Kenya wanataka kujua, kwa sababu unajua haya yote yameanza maandamano na Finance Bill ya 2024, kwa sababu wao wanachokidai kuwa mikopo, taifa la Kenya linakopa mikopo mingi, lakini mikopo hii, je, hizi fedha zinaenda wapi? Maana ndio swali ambalo wamekuwa wakijiuliza au wamekuwa wakiliuliza na wametaka ufafanuzi zaidi kutokana na hilo. Sasa kama tunakopa mikopo, tukumbuke kuwa ni sisi raia ndio tutakaolipa hii mikopo. Licha ya kuwa raia ndio tutakaolipa hii mikopo, bado tena tutakuja tunaongezewa kodi kwenye mkate 16%. Ndio hii sasa ikapelekea mswada ule usiweze kusainiwa. Hii ndio iliyopelekea hivyo. Ndio maana maandamano haya yamekuwepo. Sasa katika mambo mojawapo ambayo Wakenya wanataka waambiwe fedha ambazo zimekopwa kutoka IMF na fedha ambazo zimekopwa kutoka Benki ya Dunia, fedha hizi zimeenda wapi na zimefanya nini na ni kipi hasa, kwa sababu watumishi wengi wa serikali wametuhumiwa kwa ufisadi. Serikali ya Kenya, watumishi wengi ndani ya serikali hii wamelaumiwa kwa ufisadi. Na kwa mfano naona makamu wa rais huyu Gachagua, ndo anaitwa hivyo. Makamu wa rais amesema kuwa mkurugenzi wa mambo ya usalama huyu anatakiwa awajibishwe. Kwa nini awajibishwe? Kwa sababu Muda mwingi yuko nje ya nchi kwenda kufanya biashara zake na kuacha nchi ikiwa haina usalama. Ndicho alichokuwa amekiongea huyu makamu wa rais, kuwa manake angekuwa anafanya kazi yake vizuri huyu mkurugenzi wa usalama kwa taifa la Kenya, manake maandamano haya yasingetokea. Ndicho ambacho amekiongea. Lakini mbali zaidi sasa, hili ambalo waandamanaji hawa wamelitaka ni serikali ya Kenya iweze kueleza fedha ambazo huwa wanazikopa, fedha hizi zinaenda wapi, na waache kukopa fedha IMF, kwa sababu unajua kuna viwango vya kukopa, na viwango vya kukopa ukishafika 55% ni kwamba haukopesheki tena. Ukishafika 55%. Sasa kwa taifa la Kenya limeshafika 55%, kwa maana kuwa ni ngumu kukopesheka tena kwa taifa la Kenya. Lakini ndo haya sasa watu ambayo wanayauliza, watu ambao wamekuwa wakiandamana pale Kenya, ndio haya mambo ambayo yamekuwa yakiulizwa. Sasa ni tofauti Tanzania, unaona huko tunasema bado tuna sifa ya kukopesheka kwa sababu tunaambiwa Tanzania tuko kwenye 35%. Lakini Kenya ni 55%. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu ya ushawishi au Marekani kwa sababu ya kuogopa ushawishi wa Urusi huko Afrika, kwa sababu unajua Urusi ya Vladimir Putin amekuwa na ushawishi mkubwa huku katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo kwa sababu Vladimir Putin huyu Biden, Joe Biden au serikali ya Marekani kwa sababu ya kuogopa, pamoja na kwamba hii Kenya sasa wamefika kwenye hicho kiwango cha kutokukopesheka, lakini bado wamekopeshwa. Ndio maana bado wamekopeshwa ili kuepusha sasa ushawishi wa Urusi huku Afrika, alafu ikiwa ni katika ili taifa la Kenya, kwa sababu kumbuke Kenya ukishaiwini ni tunasema umeiwini East Africa, ndio maana yake. Kwa ndio maana hasa Marekani ameendelea kuwekeza na taasisi za fedha kama IMF wameendelea kuwekeza na taasisi za fedha kama Benki ya Dunia wameendelea kutoa fedha huku nini Kenya. Lakini juzi hapa mliona Marekani ametoa fedha kwa ajili ya demokrasia, sio anasema kufanya demokrasia ikae sawa huko Kenya. Ndio mambo ambayo alikuwa ameyaongea. Labda nisome hapa vizuri ili uweze kuelewa. Ilikuwa inasema Kenya to receive K shillings 5.28 billion from the US for democracy, human rights and governance programming. Manake hapa ni masuala ya demokrasia, haki za binadamu na governance programming, yani mambo ya serikali. Kwa walikuwa wanapokea. Sasa sio hii, kwa sababu kuna helikopta zilipokelewa kutoka Marekani, kwa sababu kuna fedha kwa ajili ya mambo mengi, shule na hivi, lakini pia jeshi hili la Kenya, nafikiri ni nini, jeshi la polisi Kenya pia kuwa na lenyewe basi liwe la kisasa zaidi, kwa matokeo yake ndio. Kwa haya ndio madai ya waandamanaji ambao wameandamana wakidai hivyo. Sasa tumeona katika haya maandamano hata Uhuru Kenyatta amesema msinipigie simu, kwa sababu watu wanampigia simu kukumbuka maneno ya Uhuru Kenyatta, kwa sababu kumbuke wakati wa uchaguzi Uhuru Kenyatta alikuwa ameungana na mzee Odinga, Raila Odinga, na akawaambia kuwa mtakuja kunikumbuka msipompa kura Raila Odinga, mtakuja kunikumbuka. Na watu wakasema huyu mlevi. Sasa na yeye amekuja anasema mliniambia mimi ni mlevi, kwa hiyo endeleeni na mimi msinipigie kura simu wala msinisumbue, endeleeni. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo bado yanaendelea na fukuto hili katika mambo 14 ambayo waandamanaji hii Gen Z ambayo wamesema kuwa wanayahitaji. Pia hawataki Kenya iendelee kukopa IMF, lakini pia na World Bank. Pia wanataka serikali ya Kenya iweze kutoa maelezo kuhusiana na hizi fedha ambazo wamekuwa wakizikopa. Je, zimeenda wapi? Zimefanya nini? Hasa hasa ndivyo mambo namna yalivyo. Asanteni sana ndugu zanguni na washukuru.